Wakati mwingine tamaa huwa inamponza mwanadamu, anataka vitu vikubwa kwa ghafla, lakini Mungu ni Mungu wa utaratibu. Anataka ufikie vitu vikubwa kwa utaratibu maalum ili visije vikakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Leo wewe inawezekana una baiskeli tu, lakini mtu akuletee ndege hapo unamiliki aeroplane, utaweza kweli kuimudu? Haleluya. Ndege yenyewe ikiwa airport pale mnavyoona, kila ndege inayotua airport inapokuwa pale inalipia, unawalipa watu wa airport. Meli ikiwa bandarini, kila siku inapokuwa bandarini inailipa mamlaka ya bandari. Sasa wewe bado umekosa mafuta ya ndege, unaenda kuipaki airport, ikiwa pale inalipia. Haleluya. Tena sio hela ndogo, ni dola unalipa pale. Sasa mafuta huna, hayo malipo ya airport kupaki utaweza? Haleluya. Kwa hiyo kufikia kumiliki ndege inabidi uende taratibu, Mungu akupeleke hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka unafika kwenye level ya maisha ambayo unaweza ukamiliki ndege na ukaweza kuihudumia. Haleluya. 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 Lakini ukitaka vitu vya ghafla, vikubwa kwa ghafla, vitakuharibu, hutaviweza. Kwa hiyo unahitaji Mungu akupeleke hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, ili uweze kufikia huo umiliki, na hiyo hali haitakufanya wewe ukateseka, haitakufanya wewe leo unaweza ukamiliki ndege kwa ghafla, alafu unafika mahali unaanza kusema watu walikuwa wameshazoea mimi naendesha ndege yangu, sasa hii ndege ikiondoka si watasema nimefilisika. Pressure zinaanza kukupanda, watu wataanza kusema fulani amefulia, fulani amefulia, kwa sababu ulirukia vitu ambavyo havijafikia kwenye level yako. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu ndio linatuambia muwe na kiasi na kukesha. Bwana Yesu asifiwe.